Mina digi digi ya dija nikifisi fisi ya Maria, staki chuki lawama nazika na jingi na jigi na digi. So guys, kama huja subscribe make sure una subscribe, unafinya hiyo button. Kama huja ni follow IG, make sure umeenda umenifollow. Kama huja ni follow TikTok, enda unifollow. Na nyuma ya kamera tuko na mzee mzito Onyi. Onyi tulia, papa papa Onyi. Acha nikuonyeshe ugote watu.
Alo, alo, alo.
Unasemaje?
Mi nimetulia tu manze, venye mnasemaga kutulia ndo form.
Onyi tulia. Sasa majamaa, leo nataka ni prank watu. Onyi uko rada? Nataka ni prank watu, sisi tumetoka Citizen, tumetumwa kwa ground. So nikiripotia runinga ya Citizen ni mimi wako Mashirima Kapombe. So Onyi uko ready? So guys, majamaa, kuna fan alinitumia hapa alinitumia mic. Kuna fan alinitumia mic lakini mic haiko supported kwa iPhone, ni ya Android. Lakini shukran sana. Kama kuna fan anadai kunitumia mic, ni DM nitumie mic. So tunaanza kuinterview watu. Tusikie ground inasema aje. So sijui tuanze na wale wako kazi, hao ndo tungeanza na wao, mwacheki ni venye wakomboka. Lakini bado tu tutapata mtu mmoja hapa. Kwa wenye wajui tuko wapi, tuko Roasters. Kuja kuja tuende kwa huyu mzae. Ni aje mzae? So mimi nafanyia Citizen. So tumetumwa kuulizia, kuna show inaitwa Msema Ukweli. Ni show mpya ya Citizen. So tunataka tu kujua ground, venye ground kuko. So unajua huko nje watu wanadanganya danganya watu.
Kuhusu nini?
Kuhusu wewe unaona aje 2027 itakuwa aje?
Hiyo ni ngumu kidogo, unajua inategemea na vile mtu atapiga kampeni yake.
Hebu kwanza studio anatupata wazi. So kwa ground unaona iko aje?
Okay, inategemea vile mtu atapiga kampeni yake.
So we una support politics, utapiga kura?
Kupiga kura napiga kura.
So waibu ambie jina yako.
Naitwa Livingstone Wekesa.
Na for example le unaitwa Livingstone.
Aha. Livingstone. Aha.
Okay, for example Ruto anaenda kuwatch kitu. Unajua wanasemanga mtu ni kujibonga, yani mtu ni kujiongea. Wewe unaweza taka kusaidia aje?
Aha.
Juu obvious ata watch. Unajua anakuanga na watu wako wana watch news.
Okay, of course angesaidia youth kitu ya kwanza, alafu akuwe ile promises zenye ana make zikuwe sure. The promises zenye anapeana zikuwe sure, zenye anapeana that is.
Sawa.
Aha.
Nikiripotia runinga ya Citizen ni mimi wako Mashirima Kapombe. Kuja guys. So guys, tunaendelea kutafuta. Hey. So guys, tunaendelea kutafuta haya ndio watu wa boda sawa. So habari boss.
Salama.
Uko salama? So mimi ni reporter wa Citizen TV.
Yes. Okay.
So tumetumwa kwa ground, kuna show mpya tuko nayo inaitwa Msema Ukweli.
Ndio.
Kwa studio anatupata? Kuna show tumeanza inaitwa Msema Ukweli.
Ndio.
So unajua huko juu watu wanasemanga vitu tofauti na kumbe kwa ground vitu ni different, si ndio?
Yes. Yes. Ndio.
Kwanza hebu anza na kujitambulisha kwa majina.
Mimi kwa majina ni Jotham Ngota.
Hebu kiasi, tuko live Citizen.
Kwa majina ni Jotham Ngota. Jotham.
Jotham Mgota.
Jotham Ngota. Mimi ndio senior.
Sawa, Jotham, wewe hii serikali unaona inatupeleka aje?
Yes. Hii serikali haitupeleki vizuri sana. Kwa mambo mengi haitupeleki vizuri. Lakini wakati mwingine pia kuna wakati unaweza finyika ukubali matokeo.
Ukweli.
Na tukisema tuangalie hapo mbele tuone itakuwaje.
Okay, Jotam, tuseme president ndio huyo ana watch.
Yes.
Juu obvious anakuanga na watu wake wenye anawatuma wana watch news, ndio?
Ndio.
Unaweza mwambia wewe binafsi unataka usaidiwe aje?
Mimi kama Jotham, usaidizi mimi nataka, wakati aliitisha hii kiti alisema mkulima mdogo atatuangalia. Sasa sisi wakulima wadogo hajatuangalia, atuangalie. Yes.
So umesema tuangalie. So unaweza taka wewe kuangalia aje?
Upande wangu sasa, kama upande wa mimi ni mzazi kama wale wengine, na ni mzazi ambaye ni mkulima mdogo. Sasa mambo ya school fees, tafadhali hiyo mambo ashughulikie, sio vijana huwa nasikia wanasema watatoa kila kitu.
Sawa.
Yes.
Gatete Njoroge nikiripotia runinga ya Citizen, ni mimi wako Vindee Official. Twende usikate ndio iende. Asanti. Sawa. Twende isikate ndio iendelee kuchukua chukua nini ya wananchi. Ni aje boss? Uko fiti? So hapa tuko Citizen Live.
Chonjo kabisa.
Kuna issue mpya imeanza inaitwa Msema Ukweli. As in, ya kusema vitu ziko kwa ground. Unajua huko juu watu wanasema hii imefanyika, imefanyika na kumbe haijafanyi.
Jafanyika.
So hii show Citizen ilikuja nayo ndo watu wajue kitu ya ukweli yenye iko kwa ground, unaona?
Ehe. Ehe.
So we kulingana na hii serikali unaweza ambia watu aje? Wewe unaona aje?
Hii serikali. Hii serikali hakuna kazi inafanya, waende nyumbani. Tunasema one term.
One term.
One term.
Okay, sasa kama sasa wewe binafsi Ruto ndio huyu juu obvious anaambianga watu wake wa watch, si ndio? Kwa studio iko sawa? Unaweza taka Ruto akisema wewe unataka nikusaidie aje, wewe binafsi unaweza mwambia aje?
Mimi binafsi, mimi kitu yenye naweza ambia Ruto saa hii ni atengeneze uchumi ndio mimi niweze kupata kitu, nikuwe na pesa yangu mimi mwenyewe.
Okay. Nikiripotia runinga ya Citizen ni mimi wako Vindee Official. Twende hivi. Hey, hey, hey. So guys, kauja subscribe, make sure na subscribe. Umeona tunawaletea vitu moto moto. Ndio mwingine. Ni aje bro? Tuko Citizen Live kiasi tu dakika tu moja. Sawa. Kuja kwa ni aje bro? Dakika tu moja tuko Citizen Live. Kuna vitu, kuna maoni tunachukua. Hauna maoni? Sawa. Nikiripotia runinga ya Citizen ni mimi wako Vindee. Citizen wanipe kazi. Hi guys. Okay, so I'm from Citizen TV. We are live on TV. Niajeni mko poa? So tuko live hapa Citizen TV. Kuna maoni tunachukua, unaweza peana maoni?
Eh, zi.
Mbona? Sawa. Cha tuchukue maoni kwa hawa. Niajeni? Mko salama? So tuko live hapa Citizen TV. Kuna show imeanza ya msema ukweli. As in, unaona huko unapata kuna vitu zinasemwa huko juu ya uongo na kumbe huku kwa ground vitu ni tofauti, unaona? Huko wanasema wananchi wako sawa na kumbe hapa chini wananchi wanaumia, unaona? So hii show Citizen imeanza ndo at least watu wajue venye ground inasema. So unaweza jitambulisha kwa majina kwanza?
Ai, zi.
Na wewe?
Ah. Bye manze. Ai.
Tuseme Ruto ana watch, anaweza taka usaidiwe ama sisi kwa sisi Eric Omondi huwezi taka? Utaki sisi kwa sisi Eric Omondi? So guys, bado tunaendelea kutafuta, yaani hadi hao wakaachana na walikuwa pamoja jameni. Hapa najua tutapata mtu mmoja mbwala kama hivi, kama hivi. Niaje bro?
Fitini.
Uko salama?
Uko fiti jo.
So kuna show imeanza, hii ni Citizen TV live. Kuna show ilianza ya msema ukweli, as in Watu wajue vitu ziko kwa ground. So unaona vitu zinatangazwanga tu watu wanajua watu wako sawa nini nini.
Bana jo.
So unaweza jitambulisha kwanza kwa majina.
Mimi nataka John Maina.
Hebu kwanza studio iko sawa?
Niko fiti ni?
Hebu wanatusikia? Unaitwa?
John Maina.
Okay, John Maina, unaweza ambia watu hii serikali inakupeleka aje?
Ah, hii serikali nipeleki fiti.
Wewe unaweza taka wabadilishe nini?
Walai. Hii uchumi bana.
Aya, ni nini yenye umeona wamesema huko na kumbe huko chini ni ya uongo?
Huku. Kama gani hivyo?
As in kitu wamesema huko juu wamefanya hivi na kumbe hawajafanya.
Oh, hii kama unaona hii kama ya watoto ya hii ya shule hivi. Si walisema hakuna kulipa school fees. Bado wanali.
Wanalipa.
Kama
Uko na mtoto?
kijana yangu, brother yangu ule mdogo.
Aya, so wewe tuseme Ruto ana watch juu si unajua huwa ana watch news.
Bana.
Hebu kuja hivi gari inatoka.
Ndio hiyo. Kijana wewe. Mimi ndio niko huku wewe.
So tuseme Ruto ana watch, unaweza taka usaidiwe aje?
Mimi? Hey, mimi kwanza bana nipate kazi walai. Boka kwanza walai.
Na hii si nimeona uko kazi.
Ah, hii hata ni mtu nimekuja kusikilia hapa.
Oh, umeshikilia?
Mtu nimekuja kusikilia.
So wewe ukiambiwa sawa, juu Ruto anasemanga sawa, umesema unataka kazi. Unaweza kuwa unataka kazi gani?
Mimi? Kazi yoyote tu bora ni boka.
Kama gani? Unajua kunanga kazi yoyote.
Kazi. Mimi hata akiniandika kwa nini?
Kwa?
Kwa yani tu tuseme tu kazi yoyote walai.
Unajua atakwambia hakuna kazi yoyote.
Hata kama sasa tunasema ni kazi gani?
Hakuna.
Juu naweza fanya. Hey.
Juu ndio chance Ruto ana watch.
Mimi nataka kazi ya nini?
Yeah?
Hata kama ni ya udereva hivi juu mimi kwangu Mimi niko nayo.
Uko na driving license? Ah, sawa.
Hiyo nayo niko nayo.
Sawa, asante sana. Umesema unaitwa?
John Maina.
Okay, John Maina, asante sana. Nikiripotia runinga ya Citizen, ni mimi wako Gatete Njoroge. Twende hivi usikate live. So guys, bado tunaendelea kuokota maoni ya wananchi. Hey. Habari mkubwa.
Mkubwa.
Uko salama?
Kabisa.
So hapa tuko Citizen TV, kuna show imeanza ya msema ukweli.
Tena.
Yeah, as in tujue vitu inafanyika hapa chini. Unajua huko juu anasemanga hii imefanyika hii, kumbe huku chini kwa ground vitu unasikia anasemanga ni tofauti. Studio tunasikika?
Anaturekodi?
Tuko live hadi. Yeah. So studio anatusikia? Okay, so unaweza jitambulisha tu kwa majina.
Kwa majina? Mimi naitwa Kimras Dero wa Meerut.
Okay, Kimras. Wewe unaona hii serikali ikitupeleka aje?
Hii gava. Hii gava kama itupeleki poa juu hakuna do kwa mfuko.
Hakuna do kwa mfuko.
Yaani kila kulia tu.
So wewe unaona hii serikali imefanya nini yenye unaona ni ya maana?
Kitu ya maana? Ya, mimi sijaona kitu ya maana.
Haya. Unaweza taka sasa wafanye nini ndio hiyo do ikuje kwa mfuko?
Ile wangedu Wangedu, yani hata wakisanya, hata wanasanya wanatugawia.
Wanatugawia.
Hata sisi unajua ukiwa na do, hauwezi shughulika hata kushindania nini ati inafanya, unacheki.
Ukweli.
Hiyo ni ya. Lakini sasa kama hakuna form ni kusota tu, kuko tu hivi. Si unaona vile kuna kadi ground yenyewe haina do.
Ukweli. Alafu John, sasa juu unajua president wa kama si yeye ana watch, ataambiwa watu wake wa watch na wamletee result. So president ndio huyo ana watch. Unaweza mwambia wewe unataka usaidiwe aje? Wewe kama John.
Kaka mimi.
Yeah.
Mimi naweza sema ma job kwa ma youths kwengi.
As in wewe, wachana sana ma youth.
Mimi?
Yeah, wewe.
Mimi naweza sema achilia do zitembee jo.
Aache tu do zitembee.
Watu wako na kitu kwa mfuko.
Sawa. Asante John. Nikiripotia runinga ya Citizen ni mimi wako Vindee Official. Habari mam. Unataka kuonekana kwa runinga? Unataka kuonekana kwa TV? Tunachukua tu maoni. Sawa, asante John. So guys, kama huja subscribe make sure umesubscribe. Kama kawaida tunawaletea vitu noma noma, tunawaletea vitu kali kali. Hapa hivi tuko Roasters. So kama huja subscribe make sure umesubscribe. Director mwenyewe ni Onyi Tulia.
Boom.